Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina ninaitwa Shemasi Mgishagwe Mlekeyo Kanyiginya. Ni mzaliwa katika usharika huu wa Nyakayanja, na siku ya leo ya tarehe 15 mwezi wa 12 ni siku ambayo Mungu ameifanya, imempendeza. Kwa neema yake nitaingizwa katika huduma takatifu ya uchungaji. Ninamshukuru Mungu kwamba imefika siku ya leo ambayo nilikuwa nimeisubiri kwa hamu, sio mimi tu na familia na kanisa kwa ujumla. Hii inaonesha jinsi neema ya Mungu ilivyo kubwa kwangu, lakini kwa kanisa lake, kwamba anamtuma mtumishi mwingine sasa katika shamba lake. Asante sana.
Mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, tupo katika usharika wa Nyakayanja. Hapa tumekuja kwa kazi moja tu maalum ili Bwana aweze kujipatia mtumishi shambani kwake, na huyu si mwingine ni Shemasi ambaye anakwenda kupewa daraja la uchungaji. Anaitwa Shemasi Mgishagwe Mlekeyo ambaye anapatikana katika usharika huu. Mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Nikwambie tu kwamba hapa ni maandalizi tu, ni wachungaji wapo kwenye maandalizi ya kuvaa kwa ajili ya ibada. Sasa nitakuacha hapo hapo ili baadaye nikupeleke moja kwa moja katika ibada ambayo inaendelea. Ibada hii imebarikiwa kuwa na baba maaskofu wawili, mmoja ni kutoka katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Marekani, anaitwa Askofu Michael Lozano kama unavyomuona kwa mbali. Yes, anaitwa Michael Lozano, na baba askofu mwenyeji Mchungaji Daktari Benson Kalikawe Bagonza.
Wasifu wa Shemasi Mgishagwe Mlekeyo Kanyiginya. Shemasi Mgishagwe Mlekeyo Kanyiginya alizaliwa tarehe 7 Septemba mwaka 1991 katika kijiji cha Rukale, wilaya ya Karagwe, mkoa wa Kagera. Wazazi wake ni Mchungaji Jackson Kanyiginya na Ma Victoria Jackson. Shemasi Mgishagwe Mlekeyo alibatizwa tarehe 5 Januari mwaka 1992 na Mchungaji Lameki Kalibwami katika mtaa wa Rukale, usharika wa Nyakayanja. Wadhamini wake wa ubatizo ni Bwana Zerubabeli Kachweka na Bi Esheza Kachweka. Alipewa kipaimara na Mchungaji Jerison Mambo tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2004 katika mtaa wa Rukale, usharika wa Nyakayanja. Kwa upande wa elimu, Shemasi Mgishagwe Mlekeyo alisoma shule ya msingi Rukale kuanzia mwaka 1999 na kuhitimu mwaka 2005. Mwaka 2006 alijiunga na shule ya sekondari Karagwe na kuhitimu mwaka 2009 kidato cha 4. Mwaka 2010 alijiunga na masomo ya kidato cha 5 na 6 katika shule ya sekondari Karagwe na kuhitimu mwaka 2012. Mwaka huo huo wa 2012 alijiunga na chuo kikuu cha Makumira kusomea shahada ya elimu na kuhitimu mwaka 2015. Mwaka 2019 alijiunga na masomo ya theolojia katika chuo kikuu cha Tumaini Makumira na kuhitimu mwaka 2024. Alihitimu na kutunukiwa cheti ngazi ya shahada. Katika kukamilisha madai ya chuo, Shemasi Mgishagwe Mlekeyo alifanya utafiti na kutoa andiko juu ya uchambuzi wa kina kuhusu uingizaji wa vipengele vya Upentekoste na Ukarismatiki katika liturujia na ibada ya Kiluteri ndani ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Diocese ya Karagwe.
Mwaka 2012 Februari hadi Oktoba, Shemasi Mgishagwe Mlekeyo alijitolea katika shule ya wasichana Bweranyange, na mwaka 2016 tangu Januari hadi Desemba alifanya kazi katika shule ya sekondari Bernard iliyoko jimbo la Kyerwa. Januari 2017 hadi Agosti 18 alifanya kazi katika shule ya wasichana Bweranyange tena kwa mara nyingine. Katika kujiandaa na huduma ya uchungaji, Shemasi Mgishagwe Mlekeyo alifanya mazoezi katika usharika wa Mabira, jimbo la Mabira, chini ya usimamizi wa mchungaji Jameson Mambo, pia usharika wa Nyabiyonza na shule ya wasichana Bweranyange, jimbo la Bweranyange, chini ya usimamizi wa mchungaji Samuel Mugangara, na alimaliza kipindi hicho kwa mafanikio. Shemasi Mgishagwe Mlekeyo ameoana na Neema Gurisha, binti wa Bwana Samuel Gurisha na Bi Anisia Samuel. Shemasi Mgishagwe Mlekeyo na mwenzi wake wamejaliwa kuwa na watoto watatu, wa kwanza akiwa ni Elvin Mkombozi, wa pili Evani Muberwa na watatu Elim Ambikile. Kwa heshima naitoa leo tarehe 15 Desemba 2024 katika usharika wa Nyakahanja. Sasa tusikie hati ya diocese. Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Diocese ya Karagwe. Hati ya Diocese, Shemasi Mgishagwe Mlekeyo kupokea huduma ya uchungaji. Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Benson Kalikawe Bagonza, kwa mujibu wa katiba ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Diocese ya Karagwe, toleo la mwaka 2020, ukurasa wa 47 hadi 48, kifungu cha 2.15.0, kuna utaratibu wa kumpata mchungaji. Kikisomwa sambamba na vifungu vyake vyote, utaratibu wa kumpata Shemasi Mgishagwe Mlekeyo Kanyiginya kwenda kusoma teolojia ulizingatiwa. Mheshimiwa Baba Askofu, kikao cha halmashauri kuu namba 145 kilichofanyika Karagwe Hoteli tarehe 24 mpaka 25 Septemba 2024, katika agenda yake namba HK mkwaju 145 mkwaju 8, halmashauri kuu hiyo iliridhia Shemasi Mgishagwe Mlekeyo kubarikiwa kuwa mchungaji. Kwa mujibu wa katiba ya KKKT Diocese ya Karagwe, ukurasa wa 33 kifungu cha 2.1.8.f, kuna kazi na wajibu wa askofu, na kwa mamlaka uliopewa na kanisa la Mungu kupitia Diocese ya Karagwe, kwa heshima na kuomba wewe Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Benson Kalikawe Bagonza umpokee na kumbariki Shemasi Mgishagwe Mlekeyo kuwa mchungaji. Kwa heshima naitoa leo Desemba 15, 2020. Mchungaji Jeremia Rugimbana, Katibu Mkuu.
Wajihadhari, wawe na hamu kushika na kufahamu jina lako likawarehemu. Ni wachungaji wajue hilo tu, si watawala. Bwana ujifunue kwao. Wapendwa katika Bwana, neno la Mungu lililochaguliwa kwa ajili ya kutafakari juu ya tendo hili tunalipata kutoka Injili ya Yohane Sura ya 10 mstari wa 11 na 14. Yohane 10, 11 na 14, ninasoma kwa msaada wa Bwana. Mimi ni mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa maisha yake kwa ajili ya kondoo. Mimi ni mchungaji mwema, na wafahamu kondoo wangu, nao wananifahamu. Neno la Mungu. Mpendwa wangu Shemasi Mgishagwe, leo ni siku yako. Miaka 33 iliyopita, siku kama ya leo, tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka wa 91, tulikuwa hapa tukimbariki baba yako kuingia katika huduma hii unayoitiwa wewe leo. Mwenyezi Mungu anapenda kukutuma kwenda kuchunga kondoo kama tulivyosikia. Unapojiandaa kupokea wajibu huu, nakusihi sana, zingatia mambo makuu mawili. La kwanza, anayekutuma pia ni mchungaji, tena mchungaji mwema. Usipoteze muda wako kumfundisha au kumfafanulia au kujifanya unaujua uchungaji kuliko yeye aliyekutuma. Yeye ni mchungaji mwema. Jambo la pili, ujue na uzingatie kwamba huyo anayekutuma anawapenda hao kondoo kuliko anavyokupenda wewe. Anawapenda kuliko hata wewe unavyoweza kudai kuwapenda, kwa sababu amesema yuko tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo hao. Kwa hiyo usipoteze muda wako kuwashtaki hao kondoo kwake, kwa sababu anawapenda hata ufanye nini. Usipoteze muda wako kuwalaumu, hata kumweleza Mungu ubaya na uzuri wa kondoo hao, kwa sababu amekwambia anawajua na wao wanamjua, anawapenda na wao wanampenda. Usipoteze muda wako kujifanya unawapenda kondoo hao kuliko yeye aliyekutuma. Kuwachunga kondoo wanaojua wanapendwa na mwenye kondoo ni changamoto kubwa kwa mchungaji. Yaani hapa ndipo tunakutana na tofauti ya mchungaji mwema na mchungaji wa mshahara, kwamba kondoo wanajua kwamba wanapendwa na wewe ni mtumishi tu uliyewekwa. Kwa hiyo wanamjua mchungaji wao mwema na yeye anawajua, na wewe umewekwa kama kibarua wa kutunza hawa kondoo. Jihadhari sana kwa unalofanya kwa hawa kondoo. Mchungaji wa mshahara, kondoo sio mali yake. Anapoona mbwa mwitu hukimbia kujiokoa. Mchungaji wa mshahara huwapiga sana kondoo, huwatesa, huwabeza, huwatukana, huwalisha bila kuwanywesha, huwavunja miguu, na wakati mwingine walio wanono huwachinja na kuwala. Anachohitaji huyu mchungaji ni mshahara. Kondoo si mali yake. Sasa mchungaji mwema amejieleza vizuri na wewe umemsikia. Yeye ndiye mlango.
Hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, upambana na mbwa mwitu ili kuwanusuru kondoo, hulala nao katikati ya zizi, akiwalinda mchana na usiku, na wao wakimlinda. Wakiugua anawajua, anawatibu, anawalisha malisho mazuri na kuwanywesha maji safi ili wapone. Mchungaji mwema huwa hasubiri mbwa mwitu waje zizini, bali uvijua hata vichaka wanamoishi mbwa mwitu, uwaonyesha kondoo vichaka vya hatari na kuwaonya wasiende huko. Mchungaji mwema hawaoni kondoo kuwa na tatizo, anawajua na wao wanamjua. Ndugu yangu Shemasi Mgishagwe, na yasema haya ili uzingatie. Bwana anataka uwe mchungaji mwema, sio mchungaji wa mshahara. Kazi ya mshahara ulikuwa nayo, tumesikia katika wasifu. Kazi ya mshahara ulikuwa nayo ukaiacha kwa hiari yako. Huku ulikokuja hakuna mshahara, kuna uchungaji. Kama ulikosea, bado una nafasi ya kurekebisha hata kwa dakika zilizobaki. Huku mshahara haupo, mshahara uko kule ulikotoka. Kwa sababu ya uchungaji, hata wale wachungaji wanaofikiri wana mishahara mikubwa hawana amani nayo. Amani ya mchungaji ni uchungaji, kuchunga na kulisha kondoo ndiyo furaha ya mchungaji, sio mshahara. Huduma ya uchungaji, hapo ndipo inapokutana ana kwa ana na Bwana Yesu, kwamba kwa njia ya uchungaji Bwana Yesu anawarithisha wachungaji wote wa kweli, anawarithisha umungu wa Baba yake, kwamba kupitia uchungaji wewe Shemasi Mgishagwe, Mungu akipenda, dakika chache zijazo utakaa na kutumika katika kiti na nafasi ya Kristo. Kwa njia ya Kristo utatamka baraka, utatamka msamaha wa dhambi, utagawa mapaji ya mwili na damu yake Yesu Kristo. Mpendwa Shemasi Mgishagwe, Mungu akipenda, kupitia nafasi yako kama mchungaji, tangu sasa utakaa na kutumika katika kiti na nafasi ya Kristo. Kwa njia ya Kristo utatamka baraka, utatamka msamaha wa dhambi, utagawa mapaji ya sakramenti ya mwili na damu yake, na utaishi maisha ya kujitoa sadaka kwa ajili ya kondoo. Utawatetea, utawalinda, utawalisha, utawachunga na kuwapenda bila kujali kama kondoo wenyewe wanakupenda. Naomba uzingatie sana hili. Kondoo hawalazimiki kukupenda, wewe unalazimika kuwapenda hata kama wao hawakupendi. Hawalazimiki kukupenda na kukushangilia wewe, lakini wewe unalazimika kuwapenda na kuwajali, kwa sababu mwenye kondoo anawapenda. Bwana Yesu mchungaji mwema hafurahii kuona kondoo wanatawanyika, uwakusanye na kuwalinda. Hata wakati wa Bwana Yesu wajibu huu haukuwa rahisi, haukuwa rahisi.
Kondoo wakorofi walikuwepo, wachoyo walikuwepo, wagomvi walikuwepo, wazushi walikuwepo, lakini Bwana Yesu mchungaji mwema, yeye aliona hiyo ni fursa ya yeye kuendelea kuwa mchungaji mwema. Imekupasa kutojitetea wala kujihurumia linapokuja suala la wewe kufanya huduma ya uchungaji. Uko ndiko iliko furaha ya uchungaji. Kondoo hawa uwe moyo wako tangu wanazaliwa mpaka wanaingia kaburini, ni wajibu wako kuwachunga na kuwalisha. Wajibu huu wa kuchunga na kulisha kondoo unapewa na Mungu mwenyewe. Ukiuharibu, Mungu atauchukua kupitia njia ile ile anayoitumia leo kukupatia huduma hii. Aliyekutamkia wewe kwamba sasa ni mchungaji, ndiye huyo huyo atakayekutamkia kuwa sasa wewe si mchungaji tena. Kama ilivyo vigumu kutoka kuwa kondoo kuwa mchungaji, ndivyo ilivyo vigumu na fedhea kubwa kutoka katika daraja hili na kurudi tena kuwa kondoo. Kwamba ulikuwa mchungaji wa kondoo, sasa unakwenda tena kuwa kondoo. Jihadhari sana, hakuna anayependa jambo hilo litokee. Nanyi ndugu zangu wapendwa washarika, wanakondoo wa Mungu, Mungu anawapenda na kuwajali, ndio maana amewapatia mchungaji. Aliutoa uhai wake kwa ajili yenu, na hata sasa anawatafuta wachungaji wenye roho ile ile aliyokuwa nayo Bwana Yesu na kuwatuma kwenu ili waitende kazi ile ile ya kuwachunga na kuwalisha. Kwa hiyo basi, ndugu zangu wanakondoo wa Nyakayanja, imewapasa kuwa watiifu, wenye upendo, wasikivu na wenye kuijua sauti ya mchungaji wenu mwema. Kondoo wasiosikia yaliwapata, na nyinyi yanaweza kuwapata makubwa. Mnaweza kupelekwa utumwani kama wana wa Israeli. Mnaweza kutawaliwa na mataifa mengine kama mjaanza kutawaliwa. Mtaletewa magonjwa mabaya, mtapelekewa moto kama wa Sodoma na Gomora. Mtatawaliwa na wafalme wakatili, kizazi chenu kitawaasi na kuwatesa. Hiyo ndiyo adhabu ya mwanakondoo asiye msikivu. Je, ni lipi kati ya haya halijawapata mpaka sasa? Mnahitaji ishara gani mjue kwamba mmeacha kumtii mwenye kondoo anayewapenda nyinyi? Mwisho niseme na wachungaji wenzangu mlioko hapa, Mungu anatuheshimu sana kutupa fursa ya kutunza kondoo wake. Heshima hii inatudai mambo mawili muhimu sana, na tukumbushane katika tukio hili la mwenzetu anayeingia katika umoja wetu. Imetupasa kuwatetea kondoo hawa mbele ya wafalme. Ndiyo kazi ya mchungaji, kuwatetea kondoo hawa mbele ya wafalme. Inafaa sana kuwaombea wafalme, na leo tutafanya, lakini inafaa zaidi kuwaombea wanakondoo na kuwatetea. Kondoo mmoja akiondoka zizini, mchungaji uguswe. Akiugua, mchungaji uguswe. Akionewa, mchungaji uguswe. Na pili, kwa kuwa ni wazi kwamba Mungu anawapenda kondoo wake, ameandaa adhabu kali kwa wachungaji wakatili wasiowajali kondoo. Tujilinde sana, adhabu hiyo ni kali sana. Tuwe macho na kuogopa na kuutetemekea wajibu huu.
Hii itamsaidia mwenzetu na wengine walio nyuma yake kuingia kwa kutetemeka na kutozoea wajibu huu. Na hili ndilo neno la Mungu.
Kazi na huduma hii ya uchungaji ili nihubiri utukufu wako na kulisha na kulinda usharika wako. Lakini wewe umeshanichagua kuwa mchungaji na mwalimu wa neno lako, na kundi huhitaji kufundishwa katika mafundisho ya kweli. Kwa hiyo uwe msaidizi wangu, umwagize malaika wako mtakatifu kuwa karibu nami, nawe ukipenda kuukuza utukufu wako kwa kunitumia, si utukufu wangu au wa wengine, unikirimie neema na fadhili zako zipitazo akili zote. Uanze kunijalia kulifahamu vizuri neno lako na zaidi kunipa nguvu kulifuata mimi. Kristo Yesu mwana wa Mungu, mwenye kutoa uzima, mchungaji na askofu wa mioyo yetu, na askofu wa mioyo yetu, unijalie Roho wako Mtakatifu, yeye afanye kazi pamoja nami, aanze kuzaa ndani yangu hamu na nguvu kwa uwezo wa Mungu.
Tumechoka miguu, tuiruke hiyo kwaya.
Amen.
Basi na tusikie ahadi na maonyo ya neno la Mungu.
Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha wana kondoo wangu." Akamwambia tena mara ya pili, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Akamwambia, "Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo zangu." Akamwambia mara ya tatu, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Petro alihuzunika kwa vile alivyoambiwa mara ya tatu, "Wanipenda?" Akamwambia, "Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha kondoo zangu."
Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote mnalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kurudisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Amina.
Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kufahamu sana mwana wa Mungu, atakuwa mtu mkamilifu, hata utimilifu wa hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Amen.
Je, si mimi niliyekuamuru? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Amen.
Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mkuu kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Amen.
Basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo wakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Shiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Amen.
Mcheni Bwana tu, mkamtumikie kwa kweli kwa mioyo yenu yote. Maana kumbukeni jinsi alivyowatendea mambo makuu. Amen.
Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawatuma ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Na wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Amen.
Not so with you. Instead, whoever wants to become great among you must be your servant, and whoever wants to be first must be slave of all. For even the Son of Man did not come to be served, but to serve, and to give his life as a ransom for many. Amen.
Samweli yabuuza Yese ati, abaana baawe boona bari aha? Yamugarukamu ati, hasigarayo muto kwonka arisize entaama. Samweli yagira Yese ati, tuma bamureete ahakuba titurikwija kushutama aha atakahikire aha. Yatuma bamureeta. Omwana ogwo akaba nayera, aine aha maisho harungi kandi ari murungi omu kureebwa. Mukama yagira ati, imuka omushukeho amajuta, niwe ogu. Samweli yakwata ihembe ry'amajuta yagamushukaho omu maisho g'abakuru be. Okwiha obwo Mwoyo wa Mukama yaija ahari Daudi n'amaani yamugumaho. Bwanyima Samweli yaimuka yagaruka Rama. Amina.
Enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amen.
Mbele ya Mungu na ushirika huu na kuuliza, unakubali kupokea huduma ya uchungaji mtakatifu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Unakubali kujibidisha katika kutimiza wito huu kwa maneno yote, ili Mungu apewe utukufu na watu wakombolewe?
Nakubali, Mungu anisaidie.
Unakubali kulihubiri sawa neno la Mungu kama lilivyo katika maandiko matakatifu, tena kama yanavyoshuhudiwa na maungamo na maukiri ya kanisa? Tena unakubali kuhudumia sakramenti takatifu vema na kwa usahihi wake?
Nakubali, Mungu anisaidie.
Unakubali kulitumikia kanisa kwa uaminifu na upendo, kwa kuonya viungo vyake ili vidumu katika imani ya Bwana wetu Yesu Kristo? Unakubali kuwasaidia maskini, kuwatembelea wagonjwa na wasiojiweza daima, ukiwasaidia na kuwaimarisha mioyo yao yenye huzuni, ukiwaonyesha njia ya Kikristo? Tena unakubali kuwatafuta kondoo waliopotea na kuwaombea?
Nakubali, Mungu nisaidie.
Katika habari ya kuwafungua watu toka dhambi zao, unakubali kutomwambia mtu awaye yote juu ya dhambi mtu alizotubu mkiwa wawili peke yenu?
Nakubali, Mungu nisaidie.
Katika habari ya utii wako kwa Kristo na kanisa lake, unakubali kutimiza maagizo yote ya kanisa na kuwatii wakuu wake kwa moyo mnyenyekevu? Na je, unakubali kutumika mahali popote utakapotumwa?
Nakubali, Mungu nisaidie.
Unakubali kutembea vema na kuwa mfano mbele ya watu wote bila kumkwaza yeyote na kutunza nyumba yako ukijitahidi kumwabudu Mungu na kulisoma neno la Mungu kila siku?
Nakubali, Mungu nisaidie.
Sasa utoe nadhiri yako ya uchungaji.
Mimi Mgishagwe Mlekeyo, mbele ya Mungu ajuaye yote
Mbele yako Baba Askofu na wachungaji wote, mbele ya wanadhiri wote na mbele ya usharika huu, mimi naahidi hayo yote. Kwa msaada wa Mungu napenda kuyatimiza kwa kweli. Ninakumbuka siku ya hukumu itakayofunua haya yote. Amen.
Mungu mwenyewe aliyejaa uwezo wote akusaidie katika ahadi hii.
By the authority granted to me by God through this diocese, and as commanded by God in this act, I give you the holy ministry of pastoral ministry in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Take the stole. It is the yoke of Christ's love. Jesus says, "My yoke is easy and my burden is light." Take the Bible. The Word of God is the sword of the Spirit. Its authority is unquestionable, and it is infallible, an infallible guide. Take the chalice, a sign of the Holy Sacrament and a full communion between God and his covenant people.
Njoo kwetu Roho mwema, mfariji wetu, tufundishe ya mbinguni, tuwe watu wapya. Roho mwema,
Njoo, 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 Roho mwema.
Roho mwema.
Fellow pastors, let us come together and lay our hands on our brother and ask God to fulfill his call upon his servant. Lord God, may the Holy Spirit descend upon your servant, your chosen one, and grant him the holy ministry of pastoral care in the Church of God, to which he is entrusted today, as we lay our hands upon him. Those who he forgives their sins will be forgiven, and those he refuses to forgive, let them remain in their sins. Receive the authority to preach the word of God and to administer the holy sacraments in the parish to which you will be sent, and wherever you may go. Amen. Firmly in? Yes. Okay.
Nadhiri ya uchungaji kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mimi Mgishagwe Mlekeyo ninaweka nadhiri ya kuwa mchungaji katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Karagwe, na kwamba ninakubali kuwa hii huduma ni huduma ya wito, na ahidi kujibidisha katika kutimiza wito huu kwa maneno na matendo, ili Mungu apewe utukufu. Kuwa nitahubiri sawasawa neno la Mungu kama ilivyo katika maandiko matakatifu, maungamo na maukiri. Nitahudumu sakramenti takatifu kwa usahihi wake. Kuwa nitalitumikia kanisa kwa uaminifu wote, nikionya na kutafuta kondoo waliopotea, nikisaidia maskini, wasiojiweza na wenye huzuni. Kuwa katika kuongoza na kusimamia maisha ya toba, nitatunza siri za wanaotubu Na kwa maana yoyote sitamwambia, na kwa namna yoyote sitamwambia mtu mwingine awaye yote, kuwa nitakuwa mtii kwa kanisa na wakuu wake kwa maonyo, kwa moyo wa unyenyekevu, na nitakuwa tayari kutumika popote nitakapotumwa kwa wakati ufaao na usiofaa. Kuwa nitakuwa kielelezo kwa watu wote na kutunza nyumba yangu vema kwa njia ya ibada na kusoma neno la Mungu kila siku, mbele ya Mungu ajuaye yote, mbele yako Baba Askofu na wachungaji, mbele ya wanadhiri wote na mbele ya usharika huu. Mimi naahidi haya yote kwa msaada wa Mungu, napenda kuyatimiza kwa ukweli, na kumbuka siku ya hukumu itakayofunua haya yote. Amen.
Basi nenda ukalichunge kundi la Mungu lililo huko kwenu, usilichunge ili kupata faida isiyostahili, bali uwe kielelezo, ndipo utakuwa umepewa taji ya utukufu isiyonyauka wakati mchungaji mkuu atakapokuja. Tulia moyoni, upokee baraka rasmi ya Mungu. Bwana Mungu akubariki na ukulinda, akuangazie nuru za uso wake na ukufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, ninayo heshima kubwa sana sasa kuwatambulisha rasmi kwa Mheshimiwa mchungaji namba 102 kwa walio hai na mchungaji namba 143 kwa walio hai na waliokufa wa KKKT Diocese ya Karagwe, naye sio mwingine ni mheshimiwa sana Mchungaji Mgishagwe Mlekeyo Kanyiginya. Bwana asifiwe. Kwa mara nyingine tena, hivi ndivyo kanisa la Kiluteri linavyopata mchungaji. Aliyechelewa kuleta pingamizi afe nalo. Sasa nafasi imefungwa. Nafasi imefungwa kwa sababu ya kanuni yetu kwamba kuingia huduma hii ni kugumu. Ukishaingia kutoka ni kugumu, na ukitoka kurudi tena ni kugumu. Kwa hiyo milango imefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Sasa wachungaji wangu wamesimama muda mrefu, tunaomba ule wimbo wetu ili wapite hapa wampongeze, waende kukaa kabla dini hajaweka utaratibu mwingine wa familia na wengine wanaofuata. Karibuni wimbo.
Wachungaji wengine watafuata na nimemaliza. Kwa mama mchungaji, umfuate mchungaji Enoch pale. Wachungaji wengine mnaendelea kucheza hapo mlipo tunapokuja kumpongeza mwenzetu. Hawa walikuwa kidato kimoja hawa, kwa hiyo nataka tuwasikilize. Asante sana mchungaji Enoch, afuate mama mchungaji, mke wa mchungaji. Watoto watafuata baadaye, watoto watafuata baadaye. Karibuni wachungaji.
Hongera sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Baba Askofu Mchungaji Daktari Benson Bagonza, Honorable Bishop Michael Zano, siku hii ni siku ya furaha sana kwangu, lakini kwa wapendwa wangu wote pia. Kwa hiyo nikuombe kwa ruhusa yako Baba Askofu, nisiwe na maneno mengi, niwe na neno moja tu la shukrani, kwa sababu nikisema maneno mengi nitaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwa neema yake amenijalia kufika siku ya leo ambayo niliitazamia kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, mimi pamoja na watu wote wanaonizunguka, lakini kwa neema ya Mungu nimefika, lakini pia nimepokea daraja takatifu la uchungaji. Pili, nikushukuru wewe Baba Askofu na wasaidizi wako wote kwa kuwa mmekuwa nguzo kubwa na imara katika malezi ya wito wangu. Mmenisaidia katika hali na mali na kunitunza mpaka sasa hivi ninaitwa Mchungaji Mgishagwe Mlekeyo. I would like to express my sincere gratitude to Honorable Bishop Mike Rosano from Northwestern Pennsylvania and the whole group for accepting to participate in the service of my ordination to the pastoral ministry. God bless you. Mheshimiwa Baba Askofu, ninaomba mbele yako nimshukuru mke wangu kwa sapoti kubwa aliyonipa wakati wote. Amekuwa mshauri wangu na nguzo kubwa ya kulea watoto wakati wote nikiwa masomoni, tangu nilipoenda shule ya Biblia mwaka 2018 mwezi wa 8 tarehe 20, nilimwacha akiwa na mtoto mmoja, lakini sasa yuko na watoto watatu. Ninamshukuru Mungu kwa hilo. Lakini pia namshukuru na mke wangu Neema ambaye alikuja katika maisha yangu kama neema na sasa naleta mugisha. Bwana Yesu asifiwe. Nipeleke shukurani zangu kwa baba na mama. Wao wamekuwa walimu na walezi wangu wa Ukristo na ufuasi. Mungu amewatumia wao kuniandaa na kunifanya hivi nilivyo sasa. Nafikiri kama wasingekuwa wao, labda nisingekuwa Mkristo au ningekuwa kitu kingine cha ajabu. Lakini kupitia wao Mungu amewapa neema na sasa wamempata mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Nipeleke shukurani zangu kwa mchungaji wa usharika ambaye ni mchungaji wangu wa kiroho. Yeye wakati wote alinifundisha namna nzuri ya kuwa mchungaji. Wakati wote nikija mazoezi, nikija likizo, mchungaji alinipokea, alinifundisha, alinipa nafasi ya kutumika na kunielekeza, alinishauri, na kupitia yeye nimejifunza mambo mengi. Mungu akubariki sana mchungaji. Lakini pamoja na mchungaji Sande, nilianza na mchungaji baba yangu Adrian Rwenteme kabla hajastaafu. Alinisaidia sana katika malezi. Mungu akubariki sana baba. Pamoja nao ni washukuru wachungaji walezi wangu wa mazoezi ambao wao walikuwa walimu wangu katika dayosisi hii. Mchungaji Mambo Gerson ambaye yeye sio tu mlezi wangu wa mazoezi, yeye ndiye aliyenipa kipaimara, ndiye aliyeanza kunisimamisha
Katika njia hii ya Ukristo kupitia kipaimara, na akanilea kwa njia ya mazoezi, na amenifundisha mambo mengi kwa miezi 7 nilipokuwa Mabira. Mungu akubariki sana mchungaji. Mchungaji Samuel Mgangara ambaye amenitunza, alinipokea kutoka kwa mchungaji Mambo, amenifundisha, amenilea, amekuwa rafiki yangu. Mungu akubariki sana mchungaji Mgangara. Nilete shukrani zangu kubwa kwa marafiki zangu, Mchungaji Enoch Tobias, kaka yangu, yeye amekuwa mshauri wangu mkuu na mwonyaji mkuu. Wakati wote amekuwa akinionya, na kupitia yeye nimejifunza mambo mengi. Lakini mdogo wangu pia Shemasi Innocent ambaye tulikuwa naye darasani, na kwa neema ya Mungu huyu ndiye aliyekuwa mwanafunzi bora kwa darasa letu. Tumpigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Washarika wote wa usharika huu wa Nyakayanja na kote nilikopita, nyie mmekuwa walimu wangu na walezi wangu, mlinipenda. Kila wakati nilipokuja Nyakayanja nilishangaa mnaweka kitunga eti mnanipa maji ya kunywa. Mungu awabariki sana, sikupungukiwa. Mheshimiwa Baba Askofu, ninayasema haya mbele ya umati huu nikitaka kusema au kumaanisha huu uchungaji nilioupata leo sio wa kwangu, ni uchungaji wenu. Mungu anisaidie nisiringe nao, nisitumie kuukanyaga watu, ni uheshimu, ni upende, ni utunze kwa gharama zote. Asante, Mungu awabariki.
Mchungaji namba 102 Mgishagwe Mlekeyo anatumwa shule ya sekondari ya wasichana Bweranyange. Na kwa ajili hiyo ninampa sanduku la kubebea vifaa vyake. Hebu njoo. Hili sanduku ni la kubeba vifaa vya huduma. Ehe. Haya. Sawa sawa. Matatizo utajitafutia mwenyewe huko. Sisi uchungaji tumekupa. Kilichobaki unajitafutia mwenyewe. Asanteni sana kwa kunisikiliza kama walini.
Now may the Lord bless you and keep you. May the Lord's face shine upon you, and may the Lord grant you peace and grace. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.